Karibu tena kwenye zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Tunaendelea kukufahamisha na kukujuza yale yote yaliyojiri na yale ambayo wanatarajia kujiri. Kubwa zaidi, kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kuzipokea taarifa ambazo nitakuwa nikikufahamisha. Sasa Simba na Yanga, ile dabi ambayo inasubiriwa kwa watu wengi na kwa mashabiki walio wengi wa Simba pamoja na Yanga ni siku ya kesho Disemba 11 pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba na Yanga zitakutana Disemba hiyo 11 katika mchezo wa ligi kuu ambapo ni NBC Premier League. Ni mechi yao ya 111 kwenye mashindano yote. Katika mechi 110 zilizopita, Yanga imeshinda mechi 39 huku Simba ikiwa imeshinda mechi 33 na sare zikiwa ni 38. Ni moja kati ya dabi zenye mvuto mkubwa barani Afrika ukijumuisha na zile za Orlando na Kaizer Chiefs, Al Ahly na Zamalek, Raja Casablanca na Wydad, lakini pia na Klabu Afrika na Esperance ya Tunisia. Hizi ni miongoni mwa dabi ambazo zimekuwa zikiwa zinakutana, zimekuwa zikifanya kazi kubwa sana, kwa sababu tunaelewa watani wanapokutana kila mmoja anataka kuwa juu na kuwa na kiwango bora zaidi kwa mwenzake kuliko cha mtu mwingine. Lakini mtihani wa kwanza mzito katika ligi kuu kwa Pablo Franco, mechi nyingine ya Mohamed Nabi kuendelea kuthibitisha ubora wake katika mechi zenye presha kubwa. Yanga waliweza kupata ushindi mbele ya Simba katika mchezo wao wa mwisho katika mechi ya Ngao ya Jamii. Winning mentality ipo kwao na wanaonekana kujiamini katika nyakati ambazo Simba bado hawajaipata kasi yao vizuri. Kitu cha tofauti, hii ni mechi ya dabi, mechi ambayo pengine kila timu ikazipigania dakika 90 kuliko wanavyosema au wanavyoweza kufanya katika michezo mingine watakayoicheza siku zijazo. Uko wapi uimara wa timu zote mbili? Hakuna timu nyingine yenye maisha ya luxury kwenye NBC Premier League kuwazidi Yanga. Unapoamua kulitizama eneo la kiungo, hawaonekani kupita sana kwenye wings kama walivyokuwa katika msimu michache ya nyuma, ambapo walitazama zaidi walinzi wa pembeni na mawinga katika kutengeneza hatari kwenye zone ya mpinzani. Yanga anatumia zaidi eneo la kati, hasa kumtazama Kam, yaani kiungo wakati mshambuliaji, aidha awe Faisal Salum Mtoto au Saido Ntibazonkiza katika kutengeneza hatari. Ukiweza kuwapiga lock katika area 14 umepunguza madhara yao kwa asilimia zaidi ya 65, ingawa bado unahitaji kuzichunga half space zako, yaani nafasi baina ya beki wa pembeni na mlinzi wa kati. Lakini kwa upande wa Simba hawana consistency ya kiwango kizuri. Uimara wao wa sasa upo kwa mchezaji mmoja mmoja, bado hawana timu, lakini wana wachezaji ambao wakiamka vizuri wanaweza kupata matokeo mazuri kwa timu yoyote kwenye ligi kuu bila ya kujali timu ilichezaje kwa ujumla wake. Ni ngumu kumtabiri Pablo Franco, tayari ameonekana kutumia mifumo kama 442, yaani Diamonds, akaja akatumia 4231 na 442, wakati Mohamed Nabi akiendelea kusimama na 4231. Yeyote atakayeshinda katika eneo la kiungo kuna asilimia kubwa ya kushinda mechi hiyo ambayo ni dabi baina ya timu hizi mbili. Kwa hiyo Simba wana la kufanya dhidi ya Yanga, lakini pia Yanga wakiendelea kujiandaa vizuri katika dabi hiyo kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kubwa zaidi ni mchezo utapigwa kwa siku ya kesho, ambayo dabi itakuwa ni dabi ya haswa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa kila mmoja akitamani kuondoka na matokeo mazuri na kuweza kuondoka na alama tatu kama ambavyo imekuwa kawaida ya mchezo. Ukiwa unaingia uwanjani unahitaji kushinda au kushindwa. Kwa hiyo natumai kesho Simba pamoja na Yanga wana mengi ya kuyafanya katika uwanja wa Benjamin Mkapa kudhihirisha na kuonesha ukubwa wao katika dabi hiyo.